Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema.
Habari za leo mabibi na mabwana. Ni ule mwendelezo wetu wa somo la Zoom. Somo la Zoom linatuambia kila herufi na mabadiliko na sababu zake zikoje. Kwa sasa tuko kwenye herufi N, kwa maana tuko kwenye herufi N. Herufi N kwenye Kibantu, ima Kiswahili, ima Lingala, ima lugha yoyote tu, Kirundi, Kiganda, herufi N, kwa maana herufi N halisi ni hii. Ukiwekea neno a, hii inakuwa na. Hapa unapata neno na. Mabadiliko yake sasa, yani inatokaje kwenye uhalisia wa kwanza na kuingia kwenye misemo. Ikiwa hivi ina tonsi ya nyuma hapa, hii inakuwa nia, na hapa tunapata tofauti kati ya nya na nia kwenye kutamka. Ndio maana lugha zina utata kwenye mazingira ya kuishi kwa watu wengi. Kwa hiyo nia ni hii hapa. Ukisema nya inakuwa sio hii. Kwa hiyo tukija kutofautisha hizo tamko mbili hapa na kuwekea nya uione. Hii ni nya, endapo itakuwa na yenyewe na tonsi hapa chini. Hii inakuwa nya. Hii ni nia. Nya ni ulimi umelala pamoja na hilo tamko. Nia ni ulimi umesimamishwa kwenye hilo hilo tamko. Kwa hiyo nia iko kwenye ne, ile nya iko kwenye ye. Kwa hiyo hapa tunafanya hivi ili mtu asiende aka tofautisha mazungumzo. Kwa hiyo tukitoa hii tunabaki na mlengo wa somo la herufi yetu na mabadiliko yake. Umeona? Kwa hiyo ina maana ukitoa hii hivi ukaweka tonsi tu ya kusimama hivi juu, alafu ukatoa hii a hapa mbele ikabaki yenyewe, hiyo inakuwa n. N. Kwa maana ulimi unaubana kwa juu na ngino za mdomo unaziacha wazi. N. Ndo unapata herufi N ambayo haina mwendelezo wa mbele. Kwa hiyo hii ndo inakuwa N. Tukitoa hii N, tukirudi pale pale tunakuta hii ikiwa na tonsi ya nyuma hivi, hii ikawa na a hapa mbele, hii ndio inakuwa nia. Kwa hiyo hata wale ambao walikuwa wanaandika niaro, hii ni niaro, unaweka nafasi, unaandika bokoso.
Hii ni kuwatofautishia waandishi ili wawe wanajua namna ya matamko yanavyokwenda. Niaro Bokoso, Niaro, Niaro Bokoso, sio nya, Niaro Bokoso, unaandika hivi. Kwa hiyo hii inakuwa nia. Nimependa kutumia jina hili kwa sababu Niaro Bokoso ndiyo jina halisi la mlima Kilimanjaro katika ile milima ambayo ilikuwa inatambulika kwenye Kibantu, Kilimanguni, Niaro Bokoso, Siibu, Komeloze, Katibigoro. Kwa hiyo mkisikia majina mengine leo ni ya leo. Kilimanjaro ni baada ya Kyaro kuishi pale ndio ikaitwa Lurima lwa Kyaro, lakini ile ni Niaro Bokoso kwa zama za nyuma kabla Kyaro hajaenda kuishi mazingira yale. Kwa hiyo tunafundisha mambo haya ili pia muwe mnajua kwamba yalikuwako mambo zamani kabla ya haya ambayo mnayasikia leo. Muwe mnajua kwamba haya mambo mengine yalikuwa na majina mengine huko zamani kabla ya hivi mnavyovisikia vinatajwa leo. Kwa hiyo mlima Niaro Bokoso kwa maana ya mlima wa Kilimanjaro, hivi ndivyo unavyoandikwa na ndio jina lake halisi. Kwa maana Kilimanjaro ni baada ya kubadilika kutoka kwenye uzamani zaidi kuja kwenye zama za katikati. Na hapo sisi watoto ambao tukazaliwa kwa zama hizi za karibu tukaendelea kujua kwa jina hilo la Kilimanjaro. Nimetolea mfano wa Niaro Bokoso ili mjue ni tamko halisi ambalo lipo kwa mabadiliko ya hii herufi nia. Kwa hiyo hii ni kuonyesha namna gani kila herufi iko ambayo haina mabadiliko mengi na iko ambayo ina mabadiliko. Kwa hiyo yale mabadiliko yake ndo matumizi yetu ya lugha kwenye lugha yoyote ile ambayo unataka wewe kutamka. Hii ndo lugha baba, kwa maana lugha Kibantu, na ndo lugha mama. Matamko yote unayoyatafuta wewe umu utayakuta, kwa sababu hatua zake zinasemeka na kuandikika kwa ufasaha mkubwa. Hivyo tu niendelee kuwashukuru ndugu wote ambao tumeendelea kulifuatilia somo. Haya ni mabadiliko ya herufi ne na namna inavyotumika katika kuandika kwake na sehemu tofauti katika maadili ya lugha, na kujua kwamba tuna maandiko yetu ambayo yanaweza kutufanya tufikie kila msemo na kwa namna ya maadili yake na ikawezekana. Asanteni sana.
Neno la jadi ni ukombozi wa watu duniani kote, yamesema mengi kwenu museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu. Neno la jadi ni ukombozi wa watu duniani kote, yamesema mengi kwenu